Mimi naizungumzia kwamba nakataa hivyo kwa sababu Dr. Hellen alituelewesha vizuri kwamba yani unavyokuja kucheki kabla haujaja ukiwa unaumwa, saratani inatibika.
Mimi naitwa Dr. Hellen Makwani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani na mtaalamu wa tiba shufaa. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini nimeamua kufanya kazi na jamii. Nimeona nisiwache jamii, niweze kuwachunguza uchunguzi wa saratani, hasa mlango wa kizazi, tezi dume kwa njia ya damu na matiti, pamoja na sukari na shinikizo la damu. Nimeamua hivyo kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yangu ni jamii, na kwa jinsi janga la saratani lilivyozidi, inabidi tuelekeze zaidi kwenye kinga kuliko kusubiri wagonjwa. Kwa hiyo kama daktari nikiwa natibu mgonjwa yuko katika hatua ya juu, inanitatiza kidogo, inanipa simanzi. Nikaona kwa nini nisiwafuate katika jamii. Na ndio lengo ya siku hii, kuhamasisha jamii inayonizunguka. Hawa ni wakazi ambao wananizunguka huku ndio maeneo ninayoishi, ili waweze kujitambua mapema, na hii tutasaidia sana kuwaponyesha wagonjwa wengi na vile vile hata kupunguza gharama kwa serikali, kwa sababu matibabu ya saratani katika hatua ya juu ni gharama sana. Kwa lengo ni kusaidia ndugu, lengo ni kujisaidia sisi madaktari, na lengo ni kuisaidia serikali. Tunahitaji tuelekeze nguvu kwenye kinga ya magonjwa yasiyo kuambukiza kuliko kuwasubiri mahospitalini. Hii clinic ni kliniki ya madaktari bingwa. Napanga kutoa huduma za watoto, huduma za kina mama, huduma za matibabu ya ndani, maphysician, na mimi mwenyewe wa saratani, pamoja na huduma za kutembelea wagonjwa majumbani. Huduma za majumbani zinaendelea na kuna wagonjwa tunawatembelea. Tukisema wagonjwa wa tiba shufaa ni wagonjwa waliofika hatua ya juu, na ikiwemo magonjwa kama stroke, kiharusi, kisukari, watu waliopoteza miguu labda kwa sukari, anahitaji huduma nyumbani, mgonjwa asiyojiweza, wote tunawafuata nyumbani. Kwa hiyo ndio lengo la hii clinic. Na si hivyo tu, tunashirikiana na hata wataalamu wengine katika kuhakikisha mgonjwa kisaikolojia anakaa vizuri, hasa katika tatizo ambalo limefika hatua ya juu. Napenda niwaambie tu jamii kwamba watu wengi wanaogopa sana kupima kansa, nasema akigundulika matibabu yake ndio atamuua. Sio kweli. Kansa ikigundulika mapema inapona. Kansa ikigundulika hatua ya juu haiponi. Kwa hiyo lengo la kumchunguza mtu mapema ni apone na sio kumuogopesha ashindwe kwenda kwa matibabu. Na naomba niwaambie kwamba saratani haiambukizi. Katika familia zetu tuna wagonjwa wa saratani, tuwahudumie kwa upendo. Hakuna saratani inayoambukiza kwamba mgonjwa na saratani hata ukimgusa utapata saratani. Hawa wagonjwa wanahitaji faraja, wanahitaji upendo, na vile vile tunahitaji sana tuwe karibu nao ili wawe na matumaini ya maisha wanayopitia. Saratani inatesa, inauma. Na kuuma kwake sio tu kwa mgonjwa, na ndugu na wanaomuuguza wote wanauma.
Mimi naitwa Gertrude Makwani, ni mama yake mzazi na Dr. Hellen Makwani. Nina umri wa miaka 73. Kwa kweli huyu mtoto aliponiambia anakwenda kusomea mambo ya saratani, kama mama mzazi nilimwambia kwamba hapana, huu ni ugonjwa ambao hauna matumaini mwanangu, utakuwa unalia kila siku kwa sababu hauponi. Lakini jibu alilonipa nilinyamaza. Aliniambia kwamba nisiposoma mimi atasoma nani? Ukweli hapo nilijisikia kama nimesikia sauti kutoka mahali fulani. Nilinyamaza na nikambariki, nikamwambia haya mwanangu, endelea. Na kwa kitendo alichokifanya siku ya leo nimefurahi sana, kwa sababu kweli watu wanaitika, pamoja na kwamba wengine wanaogopa, lakini huu ndio mwanzo. Baadaye jamii yote itaweza kuelewa hili tatizo na wataweza kufanya inavyotakiwa.
Katika kusherehekea siku hii, kama Dr. Hellen alivyosema kwamba leo anapima saratani bure, na kitu ambacho kimenifurahisha ni watu ni wengi na miongoni mwao ni wakina mama, na hapa ninaye dada atatuelezea yeye leo kaja kucheki nini hasa na anaizungumziaje siku ya leo ambayo Hospitali hii imeamua kutoa huduma hizi za vipimo bure kabisa. Habari yako, unaweza kujitambulisha majina yako?
Asante. Majina yangu naitwa Flora Israeli Guivaha. Mimi binafsi hii nimechukulia ni fursa kubwa sana katika maisha yangu kwa Dr. Hellen kupata moyo wa namna hii kwa kutuita wanawake na wanaume kwa ajili ya kuja kucheki afya zetu, hasa wamama. Katika kipindi hiki imekuwa ni changamoto sana magonjwa haya ya saratani ya via vya vizazi, matiti. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa mmoja wapo nilivyosikia hili tangazo kuhamasisha sana wanawake kwamba tuje kwa wingi. Next miaka 3 ya nyuma nilicheki Labinisia, nilijua gharama zake, lakini sasa hivi huyu mwanamke mwenzetu kavitoa hivi vitu bure kabisa hapa. Kwa hiyo nimefurahi na mimi kuja wanawake, nimeona na mwitikio, na wengine bado tunajitahidi kuwapigia simu wanakuja. Tutakuwa wengi zaidi kwa sababu tumeona ni fursa kipekee sana. Tunazidi kumwombea Dr. Hellen, yani Mungu amweze kumweka zaidi kwa ajili ya maono yake na moyo wake ambao ametuonesha, hasa wakazi wa Salasala na wengine waliotoka mbali, wengine wametoka mbali, marafiki zetu, mwingine ametoka Marobo, nilimuita naye ameshafika, amecheki, bado anaendelea na vipimo vingine.
Sawa, watu wengi waga wanaogopa kupima saratani. Unafahamu hiyo? Wanasema kwamba ukishajua majibu we ni wakufa. Wewe unaizungumziaje?
Mimi naizungumzia kwamba nakataa hivyo kwa sababu Dr. Hellen alituelewesha vizuri kwamba yani unapokuja kucheki kabla haujaja ukiwa unaumwa, saratani inatibika. Kwamba umekuja hivi umecheki wakati uko vizuri tu ikagundulika sasa kuna viashiria, basi ni rahisi zaidi kutibika. Kwa hiyo naambia wanawake wasiogope. Yani ni vizuri kuja kucheki wakati haujajisikia dhaifu wala kitu chochote, kama hivi tulivyokuja.
Umekuja kucheki saratani ya nini na umesema kwamba ulishai kupima, umeshapima mara ngapi mpaka sasa?
Nilishapima mara moja na nikaambiwa baada ya miaka mitatu mitatu unaweza kuwa unacheki afya yako. Kwa hiyo huu mwaka jana nimefunga watatu, mwaka huu nilivyosikia hapa ili tendo ni la bure bila gharama, nikasema ngoja nisubirie mwezi huu Disemba ni cheki hapa sababu bila gharama.
Kwa majina naitwa Robert Enoch Mwalongo, ni mkurugenzi wa Ultraviolet Restaurant iliyoko pale Mwenge. Tunatoa huduma mbalimbali za vyakula kwenye sherehe, mikutano, hata manyumbani. Na tumeguswa sana na hili jambo kwa Dr. Hellen kufanya hichi kitu siku ya leo, kwa sababu ni kitu cha kijamii ambacho anasaidia jamii ya Watanzania. Na kama tunavyojua, saratani ni ugonjwa ambao unatisha sana duniani kwa sasa hivi, hasa kwa nchi zetu za Kiafrika. Watu wengi hawajui saratani ni nini. Na ukizingatia dokta alitunga kitabu cha ugonjwa saratani kwa ajili ya kuwapa elimu wa Tanzania tena kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo alipotukaribisha kwamba na jambo lake hili, tukaona sisi kama wadau tujiunge naye tumsupport kwa ajili ya kuweza kufanikisha zoezi lifanyike. Tukiwa kama Ultraviolet Restaurant tumetoa maji katoni kadhaa kwa ajili ya clients wote hapa kuhudumiwa siku ya leo. Na tunatambua saratani ni nini, tunajua shida ambayo Watanzania wako nayo hasa katika kupata elimu ya saratani. Kwa hiyo kama Ultraviolet Restaurant sisi ni wadau pia katika mambo ya afya, tuna support sana mambo ya afya hasa kwa magonjwa ambayo magumu kama haya saratani. Tuko bega kwa bega na Dr. Hellen kuweza kufanikisha haya maswala na tutaendelea kusupport hadi mbeleni.
Sawa, asante Robi. Mimi naweza kusema hivi, mimi pia leo nitapima saratani. Sasa sijajua Motelu, manake toka amefika hapa haonyeshi dalili za kupima, lakini mimi leo nitapima na nitakuwa balozi mzuri wa kuhamasisha kupitia kipindi changu cha Mapito watu kuja kujua afya yao, kwa sababu saratani ukiiwahi inatibika. Kwa hiyo huna sababu ya kubaki nyumbani na kusema kwamba unaogopa kupima saratani. Ukiiwahi inatibika. Mimi naitwa Azalia Tabu ya Njaa. Nyuma ya kamera ninaye Moteru. Endelea kutazama na kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.